Meanwhile, the Central Organization of Trade Unions boss, Francis Atwoli, is asking members of the parliamentary bipartisan team engaged in talks to stop hardline positions, but instead work to ensure talks bear fruits. Speaking in Matungu, Kakamega today, Atwoli urged leaders to allow the team to work without giving them undue pressure. He further welcomed a move by the government to revive the sugar sector by writing off loans.
Baadaye na taa zao zilikuwa zimezi, na wewe unakasirika, unaangalia kando, oh, sijui bwana.
Tukitaka amani, tuache confrontation, tuache mambo mingi. Na pia nataka kuapili kwa bipartisan team ambao wanataka kuleta amani, wawache kuweka kwenda kwa vikwazo vingi. They should narrow down on important issues of bringing about peace. Na wamaliza haraka, because wale investors, watu wa kuleta pesa kutengeneza Mumias Sugar Company and the rest, na mnajua president alikuwa huku alitoa madeni kwa Mumias Sugar Company, Nzoia, hizo zote factory tulikuwa nazo za sukari, ametoa madeni. Na wale wanataka kuleta pesa wakijua iko fujo hapa Kenya, they will not bring money.
You're watching Weekend Prime. Thank you for staying with us this far. Allow me to take a quick breather. I'll be back with more news updates. Keep it KTN News.